People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Asiende, tunasema leo. One time. Uya, umoja. Power of unity. One time.
Sema one time. Wewe William Ruto, Wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
Wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. Harambee! We are tired now. One time. Asiende, tunasema leo. One time. Uya, umoja. Power of unity. One time.
Sema one time. Wewe William Ruto,
One time.
Wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time.
Wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. Harambee! One time. One time. One time.
Jeshi ipo. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya,
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia.
One time.
Sisi vijana tusome alafu tufanye mjengo. Na sisi vijana
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Mauaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. Tunapiga kelele. Tumechoka.
Gen Z yuko? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time, one time.
Gen Z yuko? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio
Haya, Gakoromone oye! Gakoromone oye! Andũ a nyũmba itũ mũrĩega? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba? Ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo ainũke kana ndakainũke? Kasongo aende asiende? Watu ya Gakoromone, nimekuja kusikiza ground hapa Gakoromone, mnasemaje? Ati one time. Gakoromone mnasemaje? Gakoromone mna Nani ameiba mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Aende asiende? Aende asiende? Huyu Kasongo, unajua mimi ndio nilimleta hapa, si ndio? Nikamwambia mpigie kura, nikamwambia ni mtu mzuri. Mimi nimekuja kuomba msamaha, mumenisamea? Mumenisamea? Unajua alikuja na Biblia, na mimi unajua ni Mkristo na ni bwana ya pasta. Auga mwathani agocwo, nikafikiria ameokoka. Ni muongo si muongo? Unajua huyu Ruto alikuwa fisi amevaa ngozi ya nini? Ni atohendirie kana atohendirie? Akatudanganya sisi wote watu ya Meru na watu ya mlima, tukampatia uongozi. Ametumia kisu tulimpatia ya kutulinda kutuumiza. Hapa Meru kuna barabara amejenga, iko stima ameunganisha, iko maji ameweka. Sasa anakuja hapa kutudanganya kesho ati amekuja mambo ya maziwa. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Sasa alikuwa tukiwa pale Bori, pale Nkobo, amepatia mjumbe hapo pesa ati vijana watutupe mawe. Vijana wakakula pesa wakazima simu, si ndio? Si ndio? Hapa tumekuja Tuskys, huyu seneta wenu ile mfupi ile analipa vijana atuwakishe moto hadi kwa barabara. Huyu seneta aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Mimi watu wangu wa Meru nataka tukubaliane. Ndĩrenda tũgĩe karĩko nĩguo. Hii kazi nataka tugawane. Hii kazi ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Mimi na Captain Mithika Linturi tutapambana na Kasongo. Tomotindeke. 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 Lakini huyu Kasongo analemea sisi kwa sababu ya wasaliti ya jamii yetu. Wale wabunge wetu wa hapa Meru, senator na wabunge, mliwaambia wasipitishe finance bill, wakaambiwa ni Kasongo wapitishe, si ndio? Waliambiwa na watu ya Meru wachana na Riggy G, wakaambiwa ni Kasongo mfukuze Riggy G. Walidanganywa na Kasongo ati Riggy G ndio anazuia barabara ya Meru ijengwe. Ni uongo si uongo? Tangu Riggy G aondoke, kuna barabara imejengwa, kuna stima imeunganishwa. Sasa huyu senator na hao wabunge ndio wanashikilia Kasongo na ndio wanamuibia na kumwabudu kama ni Mungu, na ndio Kasongo amenyeta. Ili tufundishe Kasongo adabu, lazima hii vibaraka hawa wasaliti ya jamii yetu, kabla Kasongo afike Sugoi na hao wakuwe wameenda nyumbani. Wasaliti waende wasiende?
Wasaliti waende wasiende? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti waende? Unajua huyu Ruto alipangia sisi vibaya watu ya mlima. Akaangalia viongozi ya mlima ambaye wako na nguvu, akaona ni Riggy G, akanikata miguu. Akaangalia hapa Meru, akaona ni Mithika Linturi, akakata yeye miguu. Akaenda Embu, akaona ni Justin Muturi, akakata yeye miguu. Akabaki na vibaraka na watu ya Yesa. Sasa ile mtu alichukua ya Soprano, si mnajua Soprano? Anaitwa pale kwake nyumbani, pale pahali naitwa Kapseret. Soprano anapewa na Kasongo matatu apelekee vijana, anapewa pikipiki apelekee vijana, anapewa posho mill apelekee wamama, anapewa poso apelekee vijana, anapewa matanki apelekee wamama. Hapa Meru anaitwa, anaambiwa wewe Soprano kuja pale kwenu, chukua hii maharagwe ambaye hivi upelekee watu ya Meru. Anasema yes sir. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Huyu Soprano anaitwa na Ruto, anaambiwa chukua pesa bilioni 100 upeleke kwa Raila, Siaya, Kisumu, uwajengee barabara. Hapa Meru chukua shilingi 500 upatie vijana watupe mawe alafu wakakunywe pombe. Anasema yes sir. Ni aibu si aibu? Ametuaibisha hatajuaibisha? Wewe Soprano na hiyo bunge ndio mumefanya Ruto adharau watu ya mlima. Kwao anapeleka maendeleo, hapa kwetu anapeleka maharagwe ambaye haivi. Na wazee wetu nimeambiwa na akina mama, hii wazee wakikula hii maharagwe ya Kasongo, transformer inakata moto. Msichukue hiyo. Msikule hii maharagwe. Wangapi tumekataa maharagwe ya Kasongo? Tumekataa. Andũ aitũ nĩ mwarega Kasongo. Mtaamuka mapema tufukuze Kasongo. Wacha nione kwa mkono wale wanasema Kasongo aende nyumbani. Harambee! Harambee! Meru muko chonjo. Muko chonjo. Unajua huyu Kasongo ametubeba ufala. Hapa Meru hajajenga barabara hata moja. Ile barabara inaendelea. Kuna hoteli amenunua kwa hii Muhindi mjumbe hapa. Hiyo ndio barabara peke yake inafanyika nini? Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Meru, nikiwa kiongozi wa mlima, wewe Kasongo, hiyo hoteli yako ikiisha, nimetoa amri kwa watu ya Meru, mtu hata moja asikanyage huko kunywa chai ama kula mandazi. Neguo, mtaenda hiyo hoteli ya Kasongo, ifungwe isifungwe, ifilisike ifilisike. Na huyu Kasongo asitubebe ufala. Wewe tumekupatia kazi utufanyie maendeleo, kuliko ufanyie Wameru maendeleo. Umenunua hoteli hapa, unatengeneza barabara ya kwenda hoteli yako, unaweka stima kwa hiyo hoteli, unaweka kila kitu kwa hiyo hoteli, alafu unafikiria Wameru ni wajinga ati watakuja kulala kwa hiyo hoteli yako wakutajirishe. Ashindwe asishindwe? Nĩguo andũ aitũ nĩtwaiguithania. Mimi niko hapa na kiongozi wetu Mithika Linturi.
Hii ni Gakoromone. Hapa ni Gakoromone. Ai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru nyinyi kwa kujitokeza kwa wingi. Ingobochukiria nkatho sana nontu bwa kwamukira na kukaribisha kiongozi wa kiama kia DCP ambaye ni Mheshimiwa Rigathi, na nkwenda ubwira buru wita mbere twitite uriku ou katuibange tuhakikishe Kasongo ni one, ni one. Wacha sasa, mimi nilikuwa hapa siku moja na nilikuwa na Kasongo hapa, na hata kuna chairman alikuwa wa hii market, tukamwachia hata pesa ya ile ya kufanya kazi na mambo mengine hapa, na alafu tukasema Kasongo akiwa hapa, ili mjue ni muongo, ikawa sababu hii soko pale ilipo na hata saa hii inkuibwa, Augure siwenjie ilazima ethirerue thoko ireke kununga. Thaa iko kununga gagutokununga. Mnasikia harufu ya sewage ama msikii? Kweli mnaisikia muisikii? Si Kasongo alisema hapa, akasema itafanywa. Sasa imefanywa ama haijafanywa? Kasongo ni muongo ama si muongo? Ni murongo kate murongo. You can pick Kasongo, wacha nikwambie. Unaweza kundanganya mtu mara moja, lakini hauwezi danganya watu wote kila wakati. Na sisi sasa, we cannot be forced to be seated, to be cheated a second time. Na tumeapa na tumeamua, Kasongo akipanda muti tukarega mutetema aitia muteto thithi atia turega tebwo kenda tumwira atiri, Kasongo, wewe tulikuamini sababu tulikuwa tunafikiria vile ulikuwa unabeba Biblia, wewe ni mtu wa ukweli, lakini sababu ulitudanganya na pia ukadanganya watu wa kanisa, tuseme wewe sababu ulitulaghai sisi, we can forgive you for whatever you have done to us, but for betraying the Meru people and the Ngema people for the support they gave you, hatutawahi kusamea kwa sababu ya usaliti. Tureamwe? Tureamwe? Na niseme pia hivi, mimi unajua nimekuwa mbunge miaka 15. Nzuri miaka 15 ndiye mjumbe. Na najua kazi ya mbunge, najua kazi ya ofisi ya executive, na mimi nataka niwaambie kinagaubaga, sababu nimecheza hiyo viwanja yote, si ndio? Tukiwa mbunge, unajua kulingana vile mbunge ilivyo, ndio iko na nguvu kutoka kwa mwananchi, ndio iko na nguvu ya kulinda mwananchi kutokana na uongozi mbaya, kutokana na ushuru ambale ule wanatoshwa ambao hawautaki. Indi gankomaga na nkoria antu betu ni uu kwatuika mbunge nio nene. Kasongo wakati anachukua pesa ya mwalimu, ya payslip, ya housing levy, ya SHA ambayo haifanyi kazi na yule mwingine, hii sheria sababu ni sheria mbaya, na nyinyi mlikuja mkakasema kwa hiyo finance bill hamkuwa mnaitaka, lakini wabunge wakaenda wakapitisha. Tema Kasongo hawezi kuenda kuwakata kodi bila ile sheria ilipitishwa na mbunge, na mulisema mbunge msipitishe. So nderendo buromba tokea anasia Kasongo na yumbe bawe bara basaine finance bill na bawa ule sheria nebui, wote waende, watu waende. Wangapi wanasema Kasongo na mayai yake wote tupeleke nyumbani? Harambee! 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 Antu betu ande bwire nekerero kenene na kiao twe nakio no ntotie mwananchi ote kuibu ororo kwa thirikari na mateso yaraya magana no urongo otie muntu uria akinyo mware impesa kwalia maurongo na bweyete na ito kuibwa na biria tweyere kuthikira ibura bokuua na ikio nto twa onto kuonthe na tukuona Gakoromone iromba riakwa nio antu betu tutetekeria kwathuranwa nekenda muntu atutumira buthuku antu ao onde borie akiuoneka akuringanira nthiguru yonthe amwe kenda areta unity areya atwathurana antu ba mulima akawa ne Mount Kenya West, akawa Mount Kenya East, ne kenda aomba kutwathurana kuma miaka Kilima Kenya ara yore otire muntu wetu utinunkaira aretha niko